Hujasikia tena? Ile vitu kutembea hujasikia tena? Mama, hebu niambie kweli. Hebu niambie.
Hamna, mpaka sasa hivi anasema ni mimi huyu au?
Hebu ngoja niangalie watu hao maana mpaka mwenyewe siamini. Wanaopinga madhabahu acha tu wapingi. Hebu sogeni hapa, kuna kitu nataka nimaanishe. Njoo mama, njoo huku. Njoo hapa. Wangapi wanakumbuka siku baba alivyokuja alivyokuwa anaumwa? Alipigwa kipapai. Tena walikuja kuna wakati mpaka kichwa chake anaingiza kwenye maji. Yaani inawaka tu moto anaingiza. Lakini watu wana matatizo. Lakini kumbe ni mtu kurogwa. Unaona? Siku amekuja hapa anasikia mpaka mguu kama ina paralyze. Eti mama unaniambia mzee yuko salama? Anzia wewe.
Yaani yuko vizuri kabisa.
Siku nimekuambia tena unataka kumchukua eti ubaki wewe. Nani abaki? Na unavyompenda. Wewe. Eti mzee niambie, ukweli uko vizuri kabisa.
Niko nilikuwa nasikia moto mkali unatoka, yaani mwili mzima inatembea tu
Ulikuwa unasikia nini kipindi kile? Sehemu gani? Huku. Mwili mzima vitu vinatembea.
kabisa, moto mkali sana mpaka nashikilia kwa mkono hivi.
Moto mkali. Kwa unashikana mkono, unasikia kujikuna au?
Yaani kuna saa inaniwasha sana mpaka najaribu kufanya hivi kama itapoa kidogo, lakini
Hebu niambie, siku hiyo ulipokuja nikakushika hapa nikamwambia kampelekea mkono mume wako, sijakupa kidonge.
Hapana.
Sijakupa dawa yoyote.
Hujanipa chochote baba.
Nimekuambia tu kamshike.
Ndio.
Tuondoe roho ya mauti.
Ndio.
Na tangu siku hiyo alikuwa alali.
Halali usiku.
Analala wapi?
Yaani anaweza kalala mpaka saa 6 anaanza kuamsha. Mbona eti nyie mmelala? Naambia si tumelala.
Anasema nyie mmelala. Yeye alali.
Naambia kwa nini? Anasema naumwa eti. Yaani anafungua tu mlango anaenda uani anarudi.
Anazunguka tu nje.
Kwa nini? Mpaka saa zingine namwambia kama unajisikia vibaya tuache sisi tulale, kwani unawanga?
Yaani nilihisi kama mzee anawanga.
Namwambia kama kuna vitu unafikiria endelea kuwaza ujenge gorofa, tuache sisi wenzio tulale.
Kumbe mwenzake anakufa na ugonjwa.
Anaumwa kweli, maana saa zingine analeta madawa mpaka unashika pua hivi. Inanuka mpaka namwambia saa zingine unaenda kulala kwingine, si tulale huku maana hii dawa inanuka eti.
Dawa inanuka eti. Acha mchezo, inanuka eti.
Inanuka kweli.
Kwa hiyo inahamishwa.
Yaani yeye anapaka tu anasema acha leo nilale hapo maana anapaka mwilini.
Anapaka wapi? Mwilini. Kwani mwili ndio inatoa maji au nini? Kunakuwa na nini?
Yaani amemeza dawa kividonge. Haisikii, ilikuwa inatoa viupele vinakauka. Akaenda akaleta ya allergy akameza, haisikii. Akaenda akatoa sasa ya maji ambayo inanuka, yaani nyumba nzima inanuka yeye, lakini hasikii.
Inanuka nyumba nzima. Asikie yeye, lakini mnasikia.
Hasikii.
Ni sawa na mtu ananuka mdomo, yeye asikii, lakini unasikia. Umekuona hicho?
Lakini toka ile siku nilipokuja hapo nilipomwombea tu basi, yaani basi mpaka leo ananiambia yaani mpaka hata ni madawa nimesahau.
Nilipomwambia basi kuosha hakupo. Mpaka madawa amesahau. Kumbe naongea ni kama niko na watu ambao hawajui kujiunganisha, hawajui kukamata. Jamani, Yesu anaweza hawezi? Anaponya haponyi? Saidia kumgusa, anaweza kumwambia lipi lisilowezekana kwa Mungu? Yote anawezekana. Sasa hivi nalala na mume wako vizuri.
Yaani na relax
Na relax, relax, relax. Una relax.
kabisa.
Yale mawazo mawazo yamepotea.
Yaani acha tu.
Acha tu.
Akili ilihama babu.
Akili lihama. Ukawa unawaza nini?
Acha tu.
Acha tu. Unawaambiaje wenzako ambao wanateseka?
Yaani aminini maana Mungu yupo hapa.
Hawaamini labda. Yupo.
Ni wewe mwenyewe kabisa.
Ni wewe mwenyewe ujichotee. Mzee, unawaambiaje wenzako ambao wengine hata leo wanaumwa hapo hawajiamini?
mimi nawaambia kwamba wasikate tamaa, maana madhabahu ya Alfa na Omega yaani inaponya.
Inaponya kabisa. Ulisema utatenda na umetenda, ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda. Shikeni kitu na mke wako hapo mbele. Na umetenda, ndio maana Mliosimama mbele, sogeni tu, tupigeni hatua nyuma kidogo. Nataka usimame niunga.